Swala la budget ni moja ya jukumu muhimu sana la kibunge ambapo linapima uwezo wa bunge katika kushiriki kupanga na kupitisha matumizi ya serikali na baadaye kuhoji matumizi ya bajeti tengwa. Mheshimiwa Spika, kutokana na umuhimu huo ni muhimu tukajikumbusha kwamba nchi yetu inapata makusanyo makubwa kutoka kwenye sekta mbalimbali. Na moja ya sekta muhimu sana ambayo nchi imekuwa ikikusanya mapato makubwa ni sekta ya utalii. Mheshimiwa Spika, tuna taarifa kwamba kabla ya COVID-19 sekta hii ilikuwa inakusanya takriban asilimia 17.9 na baada ya COVID-19 inafanya vizuri kuelekea kufikia kiwango kile kile ambacho kilikuwepo awali. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya mchanganuo huo na mchango huo wa sekta hii kwa pato la taifa, ni muhimu sasa serikali na wananchi tunapaswa kujua tuna wajibu wa kulinda vya kutosha sekta hii kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Spika, ni wakati mwafaka nafikiri wa serikali kuweka wazi na kuwaeleza wananchi wa Tanzania kujua vita kubwa inayoendelea kiuchumi hasa hasa kwenye sekta hii upande wa East Africa. Mheshimiwa Spika, tusidanganyane hapa. Kumekuwa kuna maneno mengi sana na kuna watu wamekuwa wakizungumza mambo mengi wakijinasibu kwamba wao ni wazalendo. Mimi nasema hivi, hakuna mahali popote katika dunia hii anakuwepo mzalendo wa taifa lake anakuwa na guts za kwenda kwenye public na kudamage nchi yake kwenye agenda ambayo inahusiana na masuala ya kimataifa. Mheshimiwa Spika, ni wakati wa kuwaeleza wananchi wa Tanzania ukweli, wajue ukweli ili tuweze kushikamana sana kwenye vita hii ya kiuchumi inayoendelea. Mheshimiwa Spika, mfano ni mjadala unaoendelea sasa, mjadala wa National Cake Ngorongoro. Yanasemwa mambo mengi sana Mheshimiwa Spika, na mambo haya yanayosemwa yana pollute mind za Watanzania. Ni vema Mheshimiwa Spika tukaweka mambo sawa sawa hapa mezani kwangu, na ukihitaji Mheshimiwa Spika nitakupatia hapo. Nina ripoti ya TAWIRI. TAWIRI ni Tanzania Wildlife Research Institute ya mwaka 2020 ambayo inaonyesha kwamba idadi ya watu hifadhi ya Ngorongoro kwa miaka 30 mfululizo kuanzia mwaka 1970 na kuendelea mpaka 2018 imeongezeka mara 5 zaidi. Hii ni ripoti utafiti Mheshimiwa Spika. Ukiangalia The Citizen gazeti limenukuu takwimu ya sensa maalum ya Ngorongoro mwaka 2017. Ilikuwa ni sensa maalum kabisa kwa ajili ya National Park ya Ngorongoro. Inaonyesha idadi ya watu ilifika wananchi watu kwenye hifadhi ya Ngorongoro wananchi 98,183 kutoka wananchi 8,000 mwaka 1959. Ukiangalia upande wa mifugo walitoka mifugo 16,100 mpaka mifugo 805,000 kwa muda huo huo Mheshimiwa Spika. Sasa kwa hesabu ndogo tu ambayo haihitaji rocket science Mheshimiwa Spika, ukiangalia eneo la Ngorongoro ni kilomita za mraba 8,292. Kwa mwaka 1959 uwiano wa mtu mmoja na eneo ilikuwa hivi: mtu mmoja anakaa kilomita za mraba moja, lakini kufikia mwaka 2019 uwiano ukabadilika, mtu mmoja anakaa kilomita za mraba 0.084, sawa sawa na hivi kilomita watu 11 wanakaa kilomita za mraba moja. Mheshimiwa Spika, hapo bado sijataja nafasi ya wanyama katika eneo hilo. Naomba niseme hivi Mheshimiwa Spika, hesabu hazijawahi kudanganya. Nimejaribu kuyasema haya yote kwanza ili kuthibitisha hoja ya msingi ya idadi ya watu kuwa kubwa kwenye hifadhi, na ndio maana serikali ikaona umuhimu wa kupunguza idadi ya wananchi na wanyama katika maeneo hayo. Mheshimiwa Spika, wanasiasa na wanaharakati waache kupotosha wananchi kwa kutumia kiraka cha haki za binadamu. Kwenye vita hii Mheshimiwa Spika, naomba nitangaze Ninaungana na mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kulinda urithi wa Tanzania. Ninaungana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kulinda taifa na urithi wa nchi wa taifa letu. Ninaungana na wananchi wote wa Tanzania wanaosimama na kulinda taifa letu na urithi wa Tanzania hiyo. Mheshimiwa Spika, ninamwomba sana mkuu wa nchi kwenye hili, Mheshimiwa Rais, asirudi nyuma. Vizazi na vizazi vitamkumbuka katika hili. Hili swala limekuwa likijaribiwa kwa muda mrefu bila mafanikio. Mheshimiwa Spika, tunahitaji rasilimali hii, tunahitaji keki hii ya taifa ambayo Mwenyezi Mungu ametupa inufaishe vizazi na vizazi. Lakini pia tuambiane ukweli, Mheshimiwa Spika, hivi ni wapi katika taifa hili kimewahi kufanyika kilichofanyikwa kule Msimiro? Ni wapi? Acha Tanzania, East Africa, ni wapi kimewahi kufanyika kilichofanyika Msimiro? Leo wananchi wanahamishwa Msamilo, I think Handeni huko. Leo wananchi wanahamishwa, unapelekwa eneo, unajengewa nyumba. Mheshimiwa Spika, unakuta hospitali, unakuta vituo vya, unakuta shule, unapewa hati. Kama una wanawake watatu, unapewa hati ya nyumba tatu. Mheshimiwa Spika, mimi naomba leo nitangaze rasmi, mimi naitwa Ole Kishoa, ili nipelekwe kule Msamilo mimi nikapewa nyumba ya bure kabisa. Mheshimiwa Spika, na wanaopinga hili wa declare interest, tuna taarifa kuna wabunge wengine humu ndani wanatetea haya kwa maslahi ya mashemeji zao huko, tunajua. Mheshimiwa Spika, kuna wanaosema kwamba wananchi wa Loliondo na Ngorongoro, wananchi sasa wananchi wa Ngorongoro kuhamishwa eneo lile ni makosa kwa sababu maeneo yale wameshazoea. Mimi nataka niseme jambo moja, Mheshimiwa Spika, tunatengeneza double standard ya hali ya juu sana katika taifa letu, kwa sababu kama hili likisikilizwa, maeneo mengine watu watakapokuja kuhamishwa kwa kupisha miradi ya maendeleo watajenga experience ya Ngorongoro. Mheshimiwa Spika, watakataa, watasema mbona Ngorongoro hawakuhama kwa sababu walikuwa wamezoea maeneo hayo. Kwa hiyo mimi naomba na mambo kadhaa kushauri Mheshimiwa Spika. Mambo manne. La kwanza, ni muhimu sasa serikali ikaweka wazi imetarget kiwango kiasi gani cha wananchi wanaotakiwa kubaki pale hifadhi ya Ngorongoro. La pili, wizara iongezewe budget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika kwa ufanisi mkubwa sana. La tatu, Mheshimiwa Spika, mbinu rafiki za kuhamisha wananchi hawa ziendelee kufanyika kwa sababu tunahitaji wananchi hao wahamishwe kama ambavyo inafanyika sasa. Wanahamishwa kwa hiari kabisa, hakuna ambaye analazimishwa. Lakini la mwisho, tunahitaji kwenye yale maeneo ambayo mmepeleka vituo vya afya, pelekeni madaktari wa kutosha. Eneo ambalo mmepeleka mashule, pelekeni walimu wa kutosha, ili wananchi wa Ngorongoro ambao wamehamia maeneo hayo waweze kupata haki zao stahiki. Na ninakusihi sana Mheshimiwa Spika, kupitia bunge lako hili tukufu, niendelee kuwasihi wananchi wa Tanzania, ni vema tukalitazama swala hili kwa sura la kizalendo katika nchi yetu. Ni vema ifike mahali tujue ya kwamba hakuna mtu mwenye nia ovu katika swala hili. Wapo watu wanaaminishwa kwamba eneo hili kuna sijui Mwarabu anataka kulichukua. Yaani kuna propaganda za hovyo, watu wanatafuta kiki, wanasiasa wanatafuta kiki. Mheshimiwa Spika, tusiruhusu mambo haya. Mimi siamini kwamba, najisikia vibaya sana kuona kwamba leo niko kwenye nchi ambayo kuna mwananchi from nowhere yuko kwenye nchi nyingine anamtukana rais wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, hili swala haliwezi kukubalika. Naomba kwa kumalizia nigusie jambo moja linalohusiana na jimbo la Mkalama Singida. Nimekuwa nikisikiliza sana watu wengi sana humu ndani wakiwa wanachangia, wanazungumzia kwenye masuala ya miundombinu, wanazungumzia ukubwa wa barabara zao kutokuwa na rami. Mtu anazungumzia kilomita 2, mwingine anazungumzia kilomita 3, mwingine anazungumzia kilomita 5. Mheshimiwa Spika, kuna wilaya moja ya Mkalama iko Singida kule, pacha na wilaya ya Mheshimiwa Waziri alikotoka, wilaya ya Iramba, waamini wilaya ya Iramba. Hii wilaya ya Mkalama kuna kilomita zaidi ya 42 kutoka barabara kuu mpaka kufika halmashauri.
Barabara ni ya vumbi, barabara ni rough road, Mheshimiwa Spika, ni mbaya, madaraja hayafai, hayapitiki mvua ikinyesha. Wananchi wa kule wanajishughulisha sana na suala la kilimo cha vitunguu. Ikifika wakati wa mavuno wanapata tabu sana, Mheshimiwa Spika. Ninamuomba kaka yangu Mwigulu Nchemba, kama kuna jambo utaliacha kuwa na nembo na alama kwenye jimbo la Mkalama, wilaya ya Mkalama ambao ni pacha la jimbo lako la Iramba, fanya jambo kwa ajili ya wilaya hii, Mheshimiwa Spika.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Inasikitisha sana kuona kwamba Iramba.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Kengele imeshagonga. Nani amesimama? Mheshimiwa Francis, nikikupa taarifa maana yake na yeye nimpe nafasi tena. Muda wa mchango wake umeshakwisha.
Vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.